Shule za Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi zilianzishwa kwa lengo la kuongeza wigo wa utoaji wa elimu kwa wananchi ambao walikuwa wanakosa fursa ya kupata nafasi hizo kwenye machaguo mbalimbali ya wanafunzi kwenye shule za serikali. Lengo lilikuwa ni kupanua wigo wa kupata wasomi na kuandaa wasomi ndani ya nchi yetu. Lengo lilikuwa ni kutoa fursa kwa wale ambao wanatamani kuendelea na masomo, lakini bahati mbaya maandalio au mitihani ya nyuma hawakufanya vizuri, kuwa na uwezo wa kurudia mitihani yao, kuweka mambo vizuri, kwenda shule na kuvuka daraja hilo linalowezesha wao kwenda kwenye elimu ya juu. Kazi hiyo mpaka sasa bado haijaisha, lakini tuna kazi moja nyingine ya ziada, nayo nitaieleza hapa wakati naendelea kusema. Bado lengo kuu la shule zetu za wazazi la kuwezesha vijana wote ndani ya nchi yetu kupata fursa ya elimu, tena elimu iliyo bora, ili waweze kufanikisha ndoto zao za kwenda kuendelea na masomo katika vyuo mbalimbali nchini, liko pale pale, na ninyi mnalifanya na mmedhihirisha kwamba uwezo wenu wa kulifanya kwa kiwango chenye tija kubwa bado ni mkubwa sana. Hongereni. Lakini sasa hivi tuna lengo la pili kubwa, na mwenyekiti amesema hapa, akaitolea mfano shule ya awali. Kwa lengo hilo ni kufanya shule zetu sasa ziingie kwenye ubora wa ushindani unaozijengea ushindani sawa na shule nyingine. Wanafunzi wawe na chaguo la shule zetu kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya tija watayoipata kwenye elimu inayotolewa kwenye shule zetu, na hivyo kuwa ni shule ambazo tunapozungumzia nafasi ya mwanafunzi kuja, tuanze na sisi kuweka vigezo kwamba tutakuwa na makundi matatu, tusiache kundi lolote. Kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao tunataka waje kwa vigezo vya division 1 na 2 au 1 tu ya form 4. Kundi la pili wawe ni wale wanafunzi wanaokuja kwa vigezo hivi vingine vya katikati, na kundi la tatu ni wale ambao wanatuhitaji tufanye kazi ya ubingwa kuwaandaa kuvuka hilo daraja. Na hayo makundi yaje yakiwa yanajijua yako katika ngazi hizo, ili kila kundi lipewe dozi kulingana na mahitaji na uwezo wake. Kwani ukweli ni kwamba kama kijana anajua kwamba asubuhi akiamka anatakiwa kupiga mswaki, anatakiwa kuvaa nguo safi na zile za jana ni chafu zinatakiwa kufuliwa, huyo ana akili ya kuweza kufundishwa kitu kingine na akakielewa vizuri. Shida tu ni namna anavyoandaliwa huku chini na msingi wake wa upatikanaji au uingizaji wa elimu ndani ya akili yake. Kwa hiyo na sisi sasa kwa kiwango hiki ambacho tumekionyesha mwaka huu, maana yake tunaonyesha sasa sisi tutakuja kuitwa ni shule za mabingwa wa kuandaa wale watu ambao hawakuandaliwa vizuri huku chini, kujengewa msingi wa kuvuka vizuri kwenda juu. Hicho ndicho tunachokitaka, na ndiyo itakuwa kazi ambayo inaonyesha heshima na hadhi ya jumuiya au shule ya jumuiya ya chama tawala kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi.